Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wamejiajiri katika shughuli ndogo ndogo za kujitafutia kipato. Wapo watu wengi sana wamejiajiri kama mamalishe, wapo watu wengi sana wamejiajiri kama babalishe, wapo watu wengi wamejiajiri kwenye biashara ndogo ndogo za umachinga. Wako vijana wenzetu wengi wamejiajiri kwenye shughuli za usafirishaji kwa njia ya bodaboda na kwa njia ya bajaji. Na kwa kutambua kwamba shughuli hizi ambazo zinafanyika zinachangia kwa kiwango kikubwa katika maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, serikali imekuwa ikiweka mazingira rafiki ili kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba shughuli zenu zinawapatia manufaa. Mnajua na mnaelewa kwamba kupitia halmashauri zetu Rais wetu alielekeza tuboreshe mfumo wa utoaji wa mikopo, na mara baada ya mfumo ule kuweza kuboreshwa, halmashauri zetu zikaanza kutoa tena mikopo. Nimeambiwa hapa kwenye taarifa kwamba mwaka uliopita wa fedha halmashauri ya Mbozi ilitoa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kukopesha makundi haya yote ambayo niliyoyataja. Lakini kama hiyo haitoshi, Rais wetu baada ya kuzunguka nchi nzima na kuona kwamba mikopo hii ambayo inatolewa kupitia halmashauri peke yake haitoshelezi, alitenga fedha na kuweza kuzitoa kupitia moja miongoni mwa taasisi za fedha ambayo tumeambiwa hapa, benki ya NMB, na zile fedha zinatolewa kwa ajili ya makundi mbalimbali ya wajasiriamali, bodaboda, machinga, lakini bajaji, mamalishe, babalishe. Na fedha hizo zinatolewa kwa masharti nafuu sana. Ametoka kutuambia hapa mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Songwe kwamba fedha zile zinatolewa kwa masharti nafuu na fedha hizo zipo zinapatikana, na wote mnaruhusiwa kwenda kuchangamkia fursa hizo za kuweza kupata mkopo ili kuweza kuendeleza shughuli zetu za biashara ambazo tumekuwa tukizifanya. Lakini ndugu zangu, serikali inaweka mazingira wezeshi kwenye watu wanaohusika na usafirishaji wa bodaboda. Serikali iliruhusu kwamba bodaboda, bajaji zitumike kama njia za usafirishaji. Lengo ni kuwasaidia vijana wengi sana waweze kujiajiri kupitia shughuli hizo za usafirishaji. Lakini hali kadhalika tunahamasisha kuweza kurasimisha makundi haya ikiwemo kusajili kupitia halmashauri, lakini hali kadhalika tunahamasisha uundwaji wa vyama vya ushirika, lakini hali kadhalika sakosi za wajasiriamali na wafanyabiashara, lakini maafisa usafirishaji. Lengo ni kuwatengenezea mazingira ambayo yatawasaidia sana wadau mbalimbali kuweza kuwaunga mkono, lakini hali kadhalika serikali kuendelea kuwaunga mkono ili muweze kukuza shughuli zenu za kujitafutia kipato munazozifanya. Lakini hata makongamano kama haya yanayofanyika, lengo ni kuwajengea uwezo, kuwapatia elimu ya ujasiriamali, kuwapatia elimu ya kuweza kuweka akiba na kukuza mitaji yenu, lakini kuwasogezea fursa ya kuwaambia namna gani mnaweza mkapata mikopo, lakini mikopo hiyo namna gani mtaweza kuitumia. Upo uwezekano mjasiriamali mdogo ambaye ana mtaji wake wa milioni 1 leo hii, mjasiriamali ambaye ana mtaji wake wa 500,000 leo hii, upo uwezekano baada ya miaka 5, miaka 10 tukakuona ukiwa mfanyabiashara mkubwa ambaye unachangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa mkoa wetu wa Songwe. Inawezekana. Hao wote ambao ni wafanyabiashara wakubwa hawakuanza tu kuwa wafanyabiashara wakubwa, walianza sehemu ndogo, lakini kwa kuzingatia nidhamu ya kazi ambayo wanayoifanya, kwa kutambua kwamba shughuli ambayo tunayoifanya ni kazi kama zilivyokuwa kazi zingine, wamepata mafanikio makubwa na leo hii ni wafanyabiashara wakubwa. Kweni waombe na niwasihi sana, tutumie maarifa tunayoyapata hapa, tuwe na nidhamu katika shughuli zetu tunazozifanya, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwaunga mkono. Sisi kama viongozi ambao tunamwakilisha katika mkoa wa Songwe, mimi pamoja na viongozi wenzangu kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya halmashauri, tutahakikisha kwamba tunatembea katika mienendo na katika maelekezo na katika ndoto na katika dira za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunawawezesha.